Ni miaka miwili si hatujapata ushindi kwa Yanga.
Ni kweli.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Chagamba, hiyo ni mojawapo ya heshima kwa viongozi. Lazima uwape heshima yao viongozi wa Yanga.
Heshima yao. Anaitwa Mbabe, kocha Mbabe wa Yanga.
Umeona? Ehe. Alipotoka alikuwa na matokeo mazuri na Yanga. Lakini Chagamba kaenda kupigwa mkono mmoja weka juu Benjamin Mkapa. Ilifika hatua tuliwaambia Yanga, msijisumbue kuja kuangalia mechi zetu za ligi, njoeni kabisa Bunju.
Nakumbuka
Najiuliza Manula goli gani alofungwa unaweza ukamlaumu?
yeye kama yeye wakati timu nzima ilipotea
Umeona? Lakini mazingira ya nje ya uwanja ndo Manula yanamu. Ule mtihani alienda kufaulu Fiston Kalala Mayele, tunachukua ngoma mbili pale Benjamin Mkapa.
zote.
Sisi tunaanza kutangambia nani unaweza kumkabidhi jambia akakate kichwa cha Yanga kama wewe umeshindwa?
Wakati umeshindwa.
Subiri tu kadari ya Mungu.
Maana yake hapo ndo ndio.
Benchika anafungwa dabi. Ukija kuangalia Chagamba kwenye kinyang'anyiro cha makocha bora barani Afrika, Benchika kashika nafasi ya tatu. Ukienda kwenye ngazi unaona kitu ambacho kinachoendelea kwa Soa. Dabi ndio inamhukumu ujue Soa. Dabi ndio inamhukumu Sona.
Ndio inamhukumu.
Unakuta tuna viungo wazuri lakini wanashindwa kujitoa kwenye dabi, kiungo kinakamatwa. Tuna mawinga wazuri wanashindwa kujitoa kwenye dabi, wanakamatwa.
Wanakamatwa nao.
Kwa Maalim Buzungu sio alipata mpaka gari kupitia dabi.
Tukio la dabi wakumbushe. Kichu ya kona je?
Kichuya anakwambia alitunzwa hela mpaka mwenyewe alipagawa. Kuna mwamba alikuja na madola na vile vile tumeona wachezaji ambao wamepata heshima kwenye dabi na tumeona wachezaji mpaka leo hii heshima wanayo, lakini likija swala la dabi wana kwenye ligi toka Yanga watoke Champions League, Pacome alikuwa na majeraha, lakini Pacome anaweza kwenda kupata heshima kupitia hii dabi.
Ndio. Ndio. Ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Young African na ukiangalia safu ya ushambuliaji wa Simba, ipi ina makali zaidi ya mwenzake?
Wewe hilo swali usirudie.
Tarehe 1 Machi 2026 pale New Amaan Stadium itakuwepo dabi ya Kariakoo, Young African akimkaribisha Simba kwenye mchezo wa NBC. Lakini hapa Kauga Kanzu Classic, makao makuu yanayopatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa Tanga na Arusha, kuna dabi ya mimi pamoja na Miraji mara moja. Aliyependezeshwa zaidi Halfani Kauga anapata kitita cha pesa, nikimaanisha kwamba wapiga kura ni nyie, kati ya mimi pamoja na Miraji. Miraji mbona amejituliza hivyo ili wakuone kwamba umependeza zaidi? Kati ya mimi na Miraji aliyependeza zaidi anaondoka na kitita cha pesa, na kura zake zitahesabiwa hapo kwenye comment hapo chini. Usisahau kuacha comment yako hapo chini. Mimi hiyo pesa naihitaji na Miraji anahitaji, lakini angalizo, mkimpigia kura nyingi Miraji nafuta video yenyewe. Au anasemaje? Kwanza niambie nimependeza. Nimependeza.
Umependeza.
Ehe.
Umependeza.
Sema kuliko mimi.
Unajua Chagamba, She Khalfan akikuangalia tu anajua rangi, size
Anajua rangi, size na akupe kizibao cha rangi gani kulingana na kanzu alokupa.
akupe kizibao, na kizibao Chagamba ukivalia kanzu inakaa, si unaona hapa?
Ndio. Mko kama shehe wa mkoa.
Chagamba, mimi ndo vitu vyangu hivi. Yaani Chagamba, yani leo upati kula hata moja. Yaani wewe umependeza lakini haujanizidi mimi hata moja.
Kweli? Ndio. Ndio. Kosmati kula hata moja. Wako wanangu watanipigia.
Yaani hao wanao leo ndo wanakusaliti kwa mara ya kwanza. Kwa sababu gani? Wapo kwenye mfungo, kwa hiyo lazima wanahitaji kuongea ukweli na kuweka tiki tu, wala sio shida zao kwa mara moja hivi.
Na mimi nataka niwakufahamisha kwamba ukihitaji muonekano kama kwangu mimi hapa, basi unachotakiwa kufanya ni kuiona ofisi ya Kauga Kanzu Classic. Makao makuu yanapatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa wale watoto wa Bi Mkubwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Achana na ile Raha Leo ambayo nilikuwa nikwambia kila siku, mtaa umebadilishwa jina. Hivi sasa unafahamika kama mtaa wa Masjid Gaddafi pamoja na Mwaja. Muonekano huu unaopata wewe mtu yoyote wa umri wowote ule, na bado zaidi ya hapo utapata manukato, sandals, vingi utavipata kutoka Kauga Kanzu Classic. Miraji, twende zetu moja kwa moja New Amani.
Ndio.
Tarehe 1 mnakaribishwa.
Dabi hapa tushamaliza.
Dabi ya hapa bado watamaliza wale.
Sawa.
Wanamaliza wale.
Sawa.
Tarehe 1 mwezi wa 3 Young African anakukaribisha pale New Amani Stadium.
Ndio.
Yako mengi ambayo yanazungumzwa kabla ya dabi na baada ya dabi, lakini haya ni mazungumzo kabla ya dabi. Kwako wewe ikizungumzwa neno dabi ya Kariakoo, huwa akili gani inakuja haraka?
Lawama, pressure.
Lawama, pressure.
Pressure, heshima.
Lawama, pressure, heshima.
Yeah.
Lawama,
Lawama, pressure, heshima.
Maana yake?
Yaani lawama na pressure kwa yule ataupoteza mchezo.
Ndio.
Heshima kwa yule ataushinda mchezo.
Heshima kwa atakayeshinda, lawama kwa atakayeshindwa na pressure kwa atakayeshindwa. Na kuna viongozi wamepoteza nafasi zao dabi.
Haipo wazi.
Kuna makocha wamepoteza nafasi.
Ukiacha viongozi wamepoteza nafasi zao kwenye dabi. Angalia hata maneno ambayo yanaongeleka mtaani kabla ya dabi.
Ndio.
Chagamba, kuna vitu vingine vinaongeleka mtaani ni vya maana sana kwa soka letu na vina faida kubwa sana kwa soka letu.
Ndio.
Lakini likishakuja swala la dabi, maona tafsiri zinakuwa tofauti.
Ndio.
Wengine wanaweza wakasema Chagamba anatutoa kwenye mchezo.
Ndio.
Wengine Chagamba anatumika. Sio unanielewa? Wengine Chagamba kwa nini aongee kipindi hiki?
Yani kwa nini muda wote
Kwa nini muda wote kuzungumza? Sijui unanielewa? Hiyo ndio pressure sasa ya dabi. Sijui unanielewa? Hiyo ndio Pressure ya dabi yani.
Pressure ya dabi.
Lawama sasa baada ya dakika 90.
Ndio mnaanza kulaumiana.
Sasa pale pressure imeondoka. Sasa pale ndo zinakuja lawama. Pressure kabla mchezo.
Ndio.
Umeona vingi sana utaviona.
Ndio.
Vingi sana utavisikia.
Ndio.
Na vingi sana vitapingwa hata kama vamana. Ile sasa ni pressure. Lawama baada ya mchezo.
Ukishaisha akapatikana aliyeshinda na aliyeshindwa.
Ehe, sasa hapo sasa ndo zinaanza lawama.
Ndio.
Mtu fulani atoke, mtu fulani anatuzingua.
Kwa nini bado unashikilia kiti?
Ehe, ndo ndo majibu ya haraka anakuja, kwani mimi ndo niliokuwa nacheza.
Mchezaji fulani bwana Na mtu anasema kwani mbona kila siku mimi?
Hatari sana Chagamba. Sasa hiyo ndo dabi sasa.
Hiyo ndo dabi.
Lakini ukija Chagamba kwenye matokeo ya nje ya uwanja yanakuwaga mengi sana.
Kabla
Heshima ukishawini tu Chagamba. Ushindi wowote.
Ushindi wowote.
Wowote.
Ili mradi umeishinda dabi.
Umeshinda dabi. Hapo utapewa heshima kubwa sana.
Utapewa heshima kubwa sana ukishinda dabi. Lakini wakati mimi na Miraji tunaendelea kuizungumzia dabi ya Kariakoo ambayo inakwenda kuchezwa New Amaan Stadium, nataka nikupitishe dukani kwa Kauga uone nini kinachoendelea. Nikukumbusha kwamba bado tuko Kauga Kanzu Classic na nyuma pale ni baadhi ya mzigo ambao unaweza ukaushuhudia kutoka hapa dukani, na hapa ni makao makuu ambayo yanapatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa Tanga na Arusha. Lakini unachokiona hapa ndo hiko hiko ambacho utakiona Dodoma pale Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Kwa hiyo hakuna kinachopishana. Unachokipata hapa ndicho kitakachopatikana kule. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye atapendezwa na ambacho anakiona hapa, ajue kabisa hata Dodoma anakipata hivyo hivyo. Miraji, heshima, lawama pamoja na nini?
Pressure.
Pressure. Nataka tuzungumze mifano ya heshima ni ipi kwenye dabi, mifano ya lawama ni ipi?
Chagamba, tunaanza kwenye heshima.
Ndio.
Yanga wana heshima kubwa sana kwenye dabi kwa sababu wametufunga mara 6 mfululizo.
Yaani ni mfululizo.
Kwa hiyo unapozungumzia dabi lazima Yanga uwape heshima yao.
Kwanza heshima apewe huyo
Ehe, lazima uwape heshima yao. Ukubali, ukatae, ukweli ndio huo.
Ndio.
Lazima uwape heshima yao kwa sababu dabi ni mchezo ambao una vitu vingi sana nje ya uwanja, ni mchezo ambao una vitu vingi sana ndani ya uwanja.
Ndio.
Tumeona marefa waliishi maisha magumu sana mtaani, sijui unanielewa, mpaka kwenye mazingira yao ya kazi.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Mpaka wakasimamishwa.
Ehe, kwenye swala la dabi.
Ndio.
Wengine wamesimamishwa kabisa na wengine wamenyang'anywa leseni ya urefa kabisa, yani hawachezeshi mpira kabisa kokote. Ni dabi.
Ndio.
Sijui unanielewa Chagamba.
Ndio.
Na vile vile tumeona wachezaji ambao wamepata heshima kwenye dabi.
Ndio.
Na tumeona wachezaji mpaka leo hii heshima wanayo, lakini likija swala la dabi Hawaaminiki na wanakosewa heshima kabisa.
Hawaaminiki.
Hiyo ni dabi.
Hiyo ni dabi.
Umeona eh?
Ndio.
Sijui nani wa Chagamba.
Ndio.
Na vile vile tumeona kwenye swala la viongozi. Kuna viongozi mpaka leo wanapata heshima kwenye swala la dabi. Umeona?
Ndio.
Maana yake unazungumzia viongozi wa Yanga. Umeona?
Ndio.
Miaka 6, mechi 6 mfululizo wanatufunga.
wanamfunga mtani
Ni mechi 6. Umeona mfululizo Yanga katufunga.
Ndio.
Sijui naelewa Chagamba.
Ndio.
Katika hizo mechi 6 mfululizo Yanga anatufunga. Si ndio?
Ndio.
Chagamba, takriban miaka 2 si hatujapata ushindi kwa Yanga.
Ni kweli.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Chagamba, hiyo ni mojawapo ya heshima kwa viongozi. Lazima uwape heshima yao viongozi wa Yanga.
Ndio.
Unafungwa mechi 6 mfululizo, takriban miaka 2 mfululizo hujapata ushindi wowote kwa Yanga.
Bila kurudisha majibu. Hata sare.
Ngao, CRDB, ligi.
Kweli.
Anatufunga. Mona CRDB unazungumzia FA.
Ndio.
Ngao Yanga katoka kutufunga tu msimu huu.
NBC, NBC mechi ya mwisho msimu
Mona msimu unaanza tumekutana na Yanga, ngao katufunga. Si unaelewa Chagamba?
Na msimu ulikuwa unaisha?
Ehe. Na vile vile Chagamba kwenye swala la dabi, ukiacha swala la uongozi, vile vile makocha. Wapo makocha wa kawaida wameshinda dabi. Walikuwa wanahitaji muda, mona waoneshe ubora wao, lakini wamekosa muda kwa sababu ule ukawaida waliuonesha mapema. Walikuwa wanahitaji muda mrefu waoneshe makali yao. Wameshinda dabi.
Pamoja na kwamba walikuwa kawaida.
Na wapo makocha wakubwa Chagamba wamepoteza dabi. Mmoja wapo Benchika.
Ndio.
Benchika anafungwa dabi. Ukija kuangalia Chagamba kwenye kinyang'anyiro cha makocha bora barani Afrika, Benchika kashika nafasi ya tatu. Ukienda kwenye ngazi mona ya vilabu, Benchika anasimama namba 1.
Ndio.
Mona?
Ndio.
Kwa sababu wale wawili walioshika namba 1 na namba 2, Chagamba unazungumzia ngazi ya kitaifa,
Walikuwa makocha wa nchi.
Wa nchi.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye ngazi ya vilabu, Benchika namba 1.
Na akapoteza dabi.
Kapoteza dabi.
Ndio.
Kaja Robertinho. Mona akiwa na namba mzuri mbele ya Yanga.
Yaani ndio alikuwa anaitwa mbabe, kocha mbabe wa Yanga.
Mona? Ehe. Alipotoka alikuwa na matokeo mazuri na Yanga. Lakini Chagamba kaenda kupigwa mkono mmoja weka juu Benjamin Mkapa pale.
Tano.
Tano. Pale
Mbabe wa Yanga.
Mbabe wa Yanga.
Alikuja Miraji, alikuja pia msoma video analyst, msoma mchezo kwa njia ya video, akasema anaijua Yanga kuanzia juu mpaka chini.
Kala tano. Oya. Alafu ile mechi tulitamba sana kama unakumbuka, kwa sababu ilifika hatua tuliwaambia Yanga msijisumbue kuja kuangalia mechi zetu za ligi, njoeni kabisa Bunju. Kipindi ambacho tunafanya mazoezi, njoeni pale pale mtuangalie, lakini mechi hamtoki.
Nakumbuka ndio. Mkono mmoja weka juu.
Tukaa mkono mmoja weka juu. Kwa hiyo Chagamba, unapozungumzia swala la dabi, wapo viongozi wanapata heshima sana kwenye hizi mechi.
Ndio. Kupitia dabi hizi hizi.
Wapo wachezaji wanapata heshima sana kupitia hizi mechi. Mfano mdogo, Pacome hana namba mzuri kwenye mashindano ya Champions League.
Ndio. Ni kweli.
Pacome hapa kati ukija kuangalia kwenye ligi toka Yanga watoke Champions League, Pacome alikuwa na majeraha.
Ndio.
Lakini Pacome anaweza kwenda kupata heshima kupitia hii dabi.
Akaingia akashinda.
Akarudi kwenye ule mwendelezo wake kwa sababu kuna dabi nyingi Pacome kaziamua Peke yake.
Peke yake. Ndio.
Sijui unanielewa? Ngao kaamua nani?
Ye mwenyewe.
Eh?
Ye mwenyewe.
Mwenyewe. Ile mechi ya mwisho ambayo si tukishinda tunakuwa mabingwa kaamua nani?
Ye mwenyewe.
Kaamua Pacome. Kwa hiyo hizi mechi wapo wachezaji ambao wanaamua na wanapata sifa kubwa. Na wapo wachezaji kwenye hizi hizi mechi Chagamba ubora wao unashuka zaidi ya kushuka. Mmoja wapo Aishi Manula. Wala tusipepese macho.
Ndio.
Aishi Manula mpaka leo ile mechi ya goli 5 inamhukumu. Na ukija kuangalia Chagamba, unaweza ukajiuliza Manula goli gani alilofungwa, unaweza ukamlaumu Umeona?
Yeye kama yeye wakati timu nzima ilipotea.
Lakini mazingira ya nje ya uwanja ndo Manula yanamhukumu ile mechi, kwa sababu Manula alikuwa na injury, alivyopona hakupata hata ile mechi ya kuona Manula sasa anaweza kwenda kucheza idabi. Na kwa taarifa tulizozipata Manula ule mchezo kalilia kucheza. Umeona? Na kuna baadhi ya makocha walipishana kuhusu Manula, huyu asicheze, huyu acheze. Umeona? Kwa hiyo watu walivyochukua yale mazingira ya nje Umeona?
Wakafananisha.
Na kwa sababu hizi dabi zina mambo mengi nje ya uwanja.
Wakajua hii imeisha.
Yeah, si unaona kitu ambacho kinachoendelea kwa Soa? Dabi ndio inamhukumu ujue Soa. Dabi ndio inamhukumu Soa.
Ndio inamhukumu.
Lakini Chagamba, mimi na wewe bado hatujapata ushahidi, lakini ni pressure ya hii mechi ya dabi.
Wa kile kinachozungumzwa.
Unasikia mara Soa 1 2 3 kwa ajili ya dabi. Soa sijui 2 3 kwa ajili ya dabi. Chagamba, dabi ni mchezo wa lawama sana, nje mpaka ndani. Wapo wachezaji Chagamba mpaka leo hii, umeona? Wana ukubwa kupitia dabi. Alafu ukija kuangalia yani kwenye mechi zingine Ya mmoja hapo Maalim Buzungu.
Hawakuwa na mambo haya.
Maalim Buzungu.
Wakumbushe watu.
Maalim Buzungu.
Wakumbushe wakumbushe watu.
Wanamjua watu wa Yanga. Watu wa Yanga wanamjua Maalim Buzungu.
Tukio la dabi wakumbushe.
Sio, alipata mpaka gari kupitia dabi.
Kichuya kona je?
Kichuya anakwambia alitunzwa hela mpaka mwenyewe alipagawa. Kuna mwamba alikuja na madola na mayulo.
Akanampa.
Ah, hiyo dabi.
Kaka umetuheshimisha.
Ramadhani Singano alipata usafiri kupitia dabi.
Messi.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Unanielewa Chagamba?
Ndio.
Shishimbi mkataba wake ulivunjwa kupitia dabi. Mukoko Tonombe kupitia dabi.
Ulikata kupitia dabi.
Mo, sijui unanielewa?
Ndio.
Juma Shabani
Pamoja na mwenzake Yannick.
Yani Kibangala, Yanga nakufa chuma mbili kupitia dabi Chagamba.
Wakasadikika zile mbili ziliwahusu.
Ndio.
Unaelewa? Na wapo wachezaji Chagamba mpaka leo hii. Umeona? Wanajua umuhimu wa dabi na wanajua faida ya dabi, mmoja wapo Fiston Kalala Mayele.
Kabla tujaenda mbali, nataka niwakumbushe watu ya kwamba hapa ni Kauga Kanzu Classic, makao makuu yanayopatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Na tumekuja kukuonyesha kile ambacho kinaendelea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mzigo ambao amekuletea Kauga ni ule ambao unaendana na kile ambacho kipo kwa hivi sasa, nikimaanisha mwezi mtukufu wenyewe, na mzigo wenyewe pia ni tukufu kama ambavyo mwezi wenyewe upo. Na kukumbusha kwamba muonekano wangu mimi, muonekano wa Miraji mara moja, wote umewezeshwa na Kauga Kanzu Classic. Unaweza ukaonekana hivi ama zaidi ya hivi, ni kulingana tu na mahitaji yako wewe, na unaweza ukafika hapa makao makuu ama ukafika pale Dodoma, mtaa wa Masjid Gaddafi pamoja na Mwaja, ukapata kile ambacho kinapatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa kifupi, Kauga ameamua kukuletea soko karibu na wewe mkazi wa Dodoma, ila kwa hawa watoto wa hapa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam, fikeni Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lengo kubwa leo hii ni kukuelekeza maeneo tofauti tofauti yanayopatikana hapa Kauga Kanzu Classic mtaa wa Arusha pamoja na Tanga ama Tanga na Arusha inayopatikana Ilala jijini Dar es Salaam. Miraji, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Fisto kwenye dabi, kwa nini umesema kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafahamu heshima ya dabi?
Unajua Chagamba, kuna mchezo mmoja tulicheza na Yanga Benjamin Mkapa.
Ndio.
Ule mchezo tulitoa suluhu. Lakini Chagamba sisi ndo tuliondoka na furaha kuliko Yanga. Na kama unakumbuka ule msimu Yanga alikuwa bingwa. Unajua kwa nini sisi tulikuwa tuna furaha?
Ndio.
Kwa sababu Chagamba tulijua umuhimu wa Fiston Mayele kwenye ile dabi.
Ah, ndio.
Alafu Inonga alienda kumkaba vizuri sana Fiston Mayele, yeye na Josh Onyango. Sijui unanielewa Chagamba?
Ndio ile ambayo wakati anatolewa sabu Inonga akawa anasema leo hakuna kupiga leo, leteni mwingine.
Leo hakuna kutetema, nileteni mwingine. Sijui unaelewa bwana Chagamba.
Ndio.
Sasa ukiangalia lile tukio Mayele alilichukulia kama funzo. Umeona, na akaenda kulifanyia kazi mchezo ujao akaenda kumjibu Inonga. Sasa kutambua umuhimu wa dabi ndio kitu ambacho ninachokizungumzia mimi hapo.
Ndio.
Mayele hakupaniki, aliuheshimu ubora wa Inonga.
Ndio.
Wapi aliponiwini?
Ndio.
Leo uliponiwini mimi umeenda kunipa mona mtihani. Huu mtihani wako mimi leo si nimefeli, ila naenda kuufanyia majaribio kwenye uwanja wa mazoezi.
Nitakuja kujibu siku kama leo.
Na nitaenda kukusoma vizuri we na Josh Onyango wapi mlipoleta ugumu kwenye huu mtihani. Ule mtihani alienda kufaulu Fiston Kalala Mayele. Tunachukua ngoma mbili pale Benjamin Mkapa. Sisi tunaanza kutangulia goli, cross kutoka kwa Chama, goli anafunga Pape Ousmane Sakho.
Ndio.
Fiston Mayele anatupiga kamba mbili pale Peke yake.
peke yake.
Mechi kama unakumbuka iliisha 2-1. Mayele anaikausha mechi. Tena kipindi cha pili anaikausha mechi.
Ndio.
Anaenda kumwambia Inonga, vipi leo?
Leo vipi? Niteteme unafanya?
Vipi?
Na alitetema Baada ya kutoka huko akaja kumtetemea pale.
Niteteme? Au unasemaje? Niteteme leo vipi? Sasa Fiston Kalala Mayele ndo anajua umuhimu wa dabi. Yaani ni mchezaji ambaye anakubali leo nimepotea lakini nilipambana. Inonga Joshua alikuwa bora zaidi.
Ndio.
Lakini mi ni mchezaji mkubwa. Haiwezekani kila mechi waniwini. Sasa ule ndo umuhimu.
Lazima niwaonyeshe kwamba mimi ni bora.
Ule ndo umuhimu Chagamba wa kujua dabi.
Nakubaliana na wewe Miraji, nakubaliana na wewe Miraji. Kwamba kuna wachezaji wanaelewa kabisa kwamba dabi inaweza kanipa heshima.
Sijui unanielewa Chagamba. Sasa Ehe, ndo maana ndo tunarudi pale pale. Ni mchezo wa heshima kwa wachezaji, viongozi pale wanapopata matokeo mazuri, mpaka mashabiki pale mnapopata matokeo mazuri.
Lawama.
Lakini lawama, pressure mnapopoteza ule mchezo.
Miraji,
Ndio maana Chagamba, kuna watu sasa hivi wanatukumbushia baadhi ya matukio yetu sisi mashabiki. Mara moja mmechukua pointi 4 Dodoma, hatusikii kiongozi fulani kumlaumu. Mona sasa Hatuhitaji lawama Mona za huyo kiongozi mkienda kupoteza dabi.
Mnasubiri mfungwe. Hilo mlizingatia.
Mlizingatie hilo mara moja. Mmemchukua Tanzania Prison, hamkusema kiongozi fulani atupishe ingawa tumeshinda. Fika Manyau, mmechukua pointi moja kwa Dodoma, mmekubali wenyewe, mmemcheza vizuri ila mpira ukuamua. Kutokana vile vile na uwanja na umechangia. Ndio viwanja vyetu. Tunakubali matokeo yote, tunakubali. Tunakubali Dodoma walikuwa bora, hatupingi.
Ndio.
Lakini hatukusikia lawama kiongozi yoyote. Si ndio?
Ndio.
Sasa mtapopoteza dabi Zanzibari na mkishinda mumtaje. Kwa sababu mkishinda mumtaji huyo, kuna mtu wenu mnamkimbilia.
Mumsifie.
Wanatukumbusha mtaani. Hivyo Chagamba ndo mapande ya dabi, unaita vionjo vya dabi.
Miraji, umeona hii fimbo?
Eh?
Hii fimbo kumbe niko naona unaweza ukaiadjust bwana.
I fimbo alitumia Khalid bin Walid. Unamjua Khalid bin Walid?
Alitumia? Yaani hapa unaweza ukaipunguza.
Hii fimbo alitumia Khalid bin Walid.
Unaweza ukaipunguza hapa nimeona.
Swahaba wa mtume huyo.
Unaweza ukaipunguza hii.
Alikuwa kiumbe.
Si umeona hii?
Ndo Chagamba.
Hii hapo naibonyeza, alafu naishusha.
Chagamba, Chagamba unazungumzia Kauga. Hapa nimeifunguza moja kwa moja. Unamzungumzia Kauga.
Naibonyeza hiyo.
Unaona ukitaka kwa saizi yoyote na tundu zake.
Alafu unaipunguza kwa saizi yako yote ambayo unahitaji.
Umeona?
Kwa hata mtoto mdogo anaweza akashika.
Kama unaona kama mimi hapa hii ndo saizi yangu hii.
Kwa mtu mrefu zaidi ya kwako wewe anaongeza urefu.
Mimi ndo saizi yangu.
Lakini kuna hii mimi nimeipenda hii.
Wewe.
Hivi
Kwani hii haina rangi ya njano?
Njano si hapa hii.
Nimekuuliza wewe.
Njano hii.
Sasa mbona hujaipenda hii umeipenda hii?
Ah, hiyo kali.
Wakati hii haina rangi ya njano wala haina kijani.
Sasa Miraji tu hey, kuna perfume moja hapa Miraji. Niliwahi kumuona bosi mmoja hivi anaitumia.
Hivyo vitu baba.
Hizi ni moja kati ya perfume ambazo wanaojua perfume wanaelewa ni nini, ni nini maana yake.
Hivyo vitu. Hivyo vitu baba. Hivyo vitu baba. Nisikie navonukia. Nisikie nisikie navonukia.
Hawezi wakakusikia, Hawezi wakakusikia.
Wananisikia kule. Vyombo vinapenya mpaka kule. Au hujamsikia Oteni?
Miraji.
Hebu cheki, ni cheki na mimi nisikie.
Eh?
Oteni sikasema ni cheki, mimi nisikie.
E bwana, tuko Kauga Kanzu Classic makao makuu yanayopatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kikubwa ni ziara ya kuonyesha kile kitu ambacho kinaendelea. Kuna kanzu za watoto ziko nyingi mno, ziko nyingi mno, na hizi kanzu ni kuanzia mwaka mmoja mpaka 100, 100, ziko nyingi nyingi mno katika kila rika, rika lolote lile ambao unahisi mwanao analo anaweza akapata kutoka Kauga Kanzu Classic. Kazi ya kwako wewe ni kufika Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, ama ufike pale Dodoma Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja, utapata huduma ambayo unaweza ukaipata hata hapa jijini Dar es Salaam. Tunakwenda kumalizia sasa. Hizi ni sendo ambazo mimi binafsi nazipenda. Kwanza ni nyepesi, halafu ni imara. Hata ukikanyaga tope la namna gani bado unapenya, na ziko nyingi sana.
Sana sana.
Mahitaji ni ya kwako wewe, Kauga wanakusubiri wewe wakupe kile ambacho unastahili kupewa. Miraji, hem tuzungumze kitu kimoja. Dakika 90 za New Amaan Stadium kati ya Young African dhidi ya ninyi Simba.
Ndio.
Unazionaje ndani ya uwanja namaanisha?
Mechi ngumu sana Chagamba, mechi ngumu sana na baadhi ya maeneo ndio
Unaona yataumia, nyasi zitaumia.
Ndio watasababisha mchezo kuwa mgumu.
Kama yepi?
Eneo la kwanza, eneo la kati. Umeona, kwa sababu Yanga wakimweka Mohamed Damaro, wakimweka Duke Abuya, wakimwongeza na Mudathir Yahya. Maana yake wana viungo hawa Watatu.
watatu.
Sisi lazima tutaenda na viungo wawili. Maana yake tutaenda na Ino, Lwemba, maana yake tutaenda na Yusuf Kagoma.
Ndio.
Ushanelewa?
Ndio.
Tutategemea watu wa pembeni kuwafinya hawa viungo wakati wa Yanga, maana yake watanuke. Maana yake tunategemea ubora wa Libasse, tunategemea na ubora wa Aura. Maana yake hawa wakiwa bora lazima hawa watawanyike.
Ndio.
Aidha Duke aanze, maona, au Mohamed Damaro aanze, au Mudathir Yahya aanze.
Ndio.
Sasa hawa wakianza, maana yake tunakuwa na idadi nyingi pale kati. Maana yake tukiwa na idadi nyingi pale kati, tukileta utulivu, lazima tuwawini Yanga. Maana yake Yanga tutawalazimisha wakimbilie pembeni. Nani wa kukimbilia pembeni? Ni viungo wa kati kwenda kuleta usaidizi kwa Shabalala, kuleta usaidizi kwa Israeli Mwenda.
Ndio.
Maana yake kama Tanza Duke kati Yanga watabaki wawili na sisi tuna watu hao Maana yake kama mwingine ataanza pembeni, maana yake namzungumzia labda Mohamed Damaro ataanza pembeni, si ndio?
wawili.
Maana yake kati Yanga watabaki hawa na sisi tutabaki hawa wawili.
wawili
Kwa hiyo lazima mchezo utakupo wa ushindani sana katika eneo la kati.
Eneo la kati litakuwa lina ushindani.
Eneo la kati. Na eneo lingine tunajua Yanga kwenye mapana ya uwanja wale watu wao wakiwatumia wakiwa free Chagamba, huo mchezo utazidi kuwa mgumu kwetu sisi. Maana yake namzungumzia Shabalala, namzungumzia Israeli Mwenda kwenye mapana yao ya uwanja, wakivuka mstari wa kati, wakipokea mipira wakiwa free, maana yake wanakukadiria wewe tukimbie kiasi gani, mpira aupeleke wapi. Chagamba, hilo eneo vile vile litatupa mechi mzuri sana kwa sababu sisi pembeni tuna watu ambao wana spidi na wana uzoefu vile vile kucheza dabi.
Ndio. Ndio.
Maana yake namzungumzia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ni mchezaji vile vile ambaye anahitaji naye acheze kwa nafasi.
Si unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu moja, Shomari Kapombe anaga unyumbulifu wa kupigaga chenga zile kama Hussein Shabalala.
Ni kweli, ni kweli.
Ni mchezaji ambaye anapenda kukaa kwenye maeneo na mipira yake kupeleka kwenye maeneo sahihi. Sasa yule mchezaji kutokana na spidi yake, vile vile naye atahitaji ufree wa kupewa mipira. Sijui umeelewa?
Ndio.
Tunaye Nickson Kibabage. Ni mzuri kwenye kushambulia, ni mzuri kwenye kukaba. Lakini Chagamba, tunataka tukajithibitishie kwenye dabi. Nickson Kibabage ana uzuri wa kucheza dabi kwa sababu wapo wachezaji Chagamba hata kipindi cha nyuma kwenye dabi wachezaji vizuri. Mmoja wapo Simon Msuva. Msuva alishapokea sana lawama za dabi. Alishapokea lawama mno za dabi.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Inapofika dabi ya Simba na Yanga, Simon Msuva anakuwa chini sana. Watu wakatafsiri Simon Msuva, mona mnyama.
Huyu atakuwa anataka
Mona yale mahaba.
Ndio.
Kwa hiyo wapo wachezaji wanakuwa bora, lakini kwenye mechi ya dabi Hauoni ubora wao.
hauoni ubora.
Sasa tunataka tukaangalie kwa Nickson Kibabage. Ni bora? Mona kwenye mchezo wa dabi?
Ndio.
Kwa sababu kwenye michezo mingine katuonesha Champions League, baadhi ya michezo ya ndani ya ligi katuonesha. Tunasubiri dabi. Kwa hiyo Chagamba pembeni au wachezaji wote wanaocheza pembeni kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Simba, wanahitaji vile vile kukimbia. Mona wakiwa na free, yani anapokea pasi akiwa free. Ukimwangalia Nixon hivyo hivyo, lakini Nixon anapata usaidizi kwa hao wachezaji wa pembeni. Maana yake namzungumzia kama Aura au Libasse, mmoja wapo yote atawekwa kwenye upande wake. Hawa wanakimbia zaidi. Mona, na vile vile nao mona wana tabia ya kupokea mipira kuvuka kuanzia mstari wa kati. Kwa hiyo sasa tutaangalia Nixon atapata faida gani anapopita mstari wa kati. Atapewa ile mipira kuwa free, maona kukadiria speed, au atapewa ile mipira lawama, tangulia mpira unakuja.
Utakuja. Miraji, nataka nikuulize jambo moja jepesi na unijibu kwa kifupi sana.
Ndio.
Ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Young African na ukiangalia safu ya ushambuliaji wa Simba, ipi ina makali zaidi ya mwenzake?
Wewe hilo swali usirudie. Ushanielewa.
Nijibu Miraji. Depu.
Wewe Chagamba, umemwona yule mwanamume? Chagamba yule mwanamume ana nguvu,
ana energy.
Umeona? Alafu anaweza kutokea pembeni, anaweza kutokea kati. Alafu ni mchezaji ambaye yani ana hatari zaidi sana kukaa maeneo ya riziki.
Ndio.
Na kutolea mfano mdogo, umeliona lile goli la juzi alofunga Dhidi ya JKT.
Dhidi ya JKT.
Kama unakumbuka kuna faulu alichezewa Max Nzengeli. Lakini angalia yeye. Mona alivyokuwa kwenye eneo lake na tageti yake. Yaani maana yake Maxi ukufikie usikufikie, mimi nipo salama. Sasa Gamba mchezaji kama yule muogope. Yaani ategemee yule, anajitegemea yeye. Yaani yule kama angekuwa anamtegemea Maxi ule mpira ataucheza. Chagamba tungeona angepiga mpira yupo tayari au mpira ungempita. Maana yake yeye muangalie yule alikopo kwenye position. Yeye anaangalia, anajiangalia yeye. Sasa Chagamba mchezaji kama huyo muogope, anaweza akaja kuiamua dabi yani kwa dakika yoyote kwa muda wote.
Depu.
Depu. Huyo ni mchezaji wa kwanza kwanza kuchungwa.
Sawa.
Sio unanielewa? Mchezaji wa pili hiyo mechi kama atacheza, tumwangalie Allan Okello. Huyu huyu tunaimbeza. Huyu huyu kama atapata nafasi ya kucheza, tumwangalie sana.
Kwa nini unamuogopa?
Chagamba, umeziona zile mechi? Wachezaji ambao yani wewe unaweza kusema hapa kazi ishakuwa nyepesi, ndo hao wanaenda kukupa ugumu. Kwa sababu unaweza ukadili na Pacome, unaweza ukadili na Depu, lakini mechi ikaja kumkubali Prince Dube, mechi ikaja kumkubali Allan Okello, mechi ikaja kumkubali Mudathiri. Haya basi. Dabi ndo ilivyo. Na vile vile lazima tuheshimu ubora wa Yanga. Maona Chagamba, uwezo ukabezi kwenye ubora wa Yanga kwenye asilimia maona za ushindi, wala uwezo ukabezi ubora wa Yanga kwenye maandalizi ya dabi. Kwa sababu Chagamba, wachezaji wa Yanga wanapoenda kucheza dabi, si ndio?
Ndio.
Yaani Chagamba kama nguvu zao zinafika 100%, dabi wanaenda kucheza 300%. Yaani wanaongeza 200 wanavyojua umuhimu wa dabi. Umeona?
Ndio.
Yaani wanaongeza 200. Yaani 100 si ndo kafika topu, yupo hoi. Sasa yeye anaenda 200. Maana yake ukiongeza na ile 100 unapata hizi 300.
300.
Yaani wanajitoa zaidi ya kujitoa. Chagamba, sisi tumefungwa mara 6 mfululizo na Yanga. Ndani ya miaka miwili sisi hatukumfunga Yanga, si ndio? Lakini Chagamba ukizirudia zile mechi, wachezaji wengi wa Simba wapambani.
Hawajitoi.
Hawajitoi, na wanaojitoa ni wachache. Yaani sio timu mzima, lakini Yanga angalia, mchezaji anaoingia sabu anajitoa, mchezaji anaoanza anajitoa. Hata kama Chagamba mechi haijamkubali, lakini Chagamba unakuwa umdai.
Sawa sawa.
Yaani unakuwa yani haumdai.
unaona alichokifanya amefanya kila
Ndio maana unakuta Yanga kuna dabi zingine wameenda kuamua kutokana na wachezaji jinsi wanavyojitoa, na mchezaji akijitoa ni rahisi kuamua dabi kwa uwezo wake binafsi.
Ndio.
Maona timu inaweza ikapotea, lakini kutokana yeye anavyojitoa anaamua dabi kwa uwezo wake binafsi. Sisi tunao wachezaji wenye uwezo binafsi, lakini wanashindwa kuamua dabi kwa sababu ya kitu hiki kujitoa.
kimoja, Kupambana.
Unaenda kupambana na mtu ambaye anajitoa, huyo ndo anayekukaba. Nazungumzia Ibrahim Bacca na Dickson Job. Umeona, unamzungumzia Shabalala, unamzungumzia nani? Unamzungumzia Israel Mwenda. Wanajitoa kwenye kukaba. Wewe ndo steka, haujitoi. Umeona? Kuwaonesha kama mimi nipo tayari kukufungeni. Wewe Chagamba unatarajia kinaenda kutokea nini?
Ufungi.
Sasa ndio dabi. Mwangalie Diarra. Mwangalie Diarra. Umeona? Yaani Diarra anaanza kukupigia kelele kabla mpira hujafuka mstari wa kati. Anajitoa kwenye kupanga safu yake. Anajitoa kwenye kunusa hatari. Lakini angalia sisi. Anza nyuma, nenda kati, nenda mbele. Tunatengeneza nafasi, wachezaji wanashindwa kujitoa, tunapoteza nafasi. Umeona? Unakuta tuna viungo wazuri lakini wanashindwa kujitoa kwenye dabi, kiungo kinakamatwa. Tuna mawinga wazuri wanashindwa kujitoa kwenye dabi, wanakamatwa. Umeona? Tuna mabeki wazuri wanashindwa kujitoa kwenye dabi, wanazidiwa, tunafungwa. Kwa hiyo Yanga kitu kingine wanachotuini kwenye dabi, wachezaji wanacheza zaidi, umeona, ya uwezo wao. Yaani uwezo unaweza ukaisha 100, lakini ile juhudi inazidi inaenda mpaka 300. Na Mungu anakupa kwa sababu si upo tayari. Upo tayari, kwa nini Mungu
Lakini Miraji, mimi na vitu viwili nataka tumalizie. Mwisho nataka umalizie utabiri wako, lakini natamani unatamani kuambia nini wachezaji wa Simba kuelekea dabi?
Kwenye utabiri Chagamba, ukiweka kwenye asilimia, Yanga lazima umpe asilimia 60 kwangu mimi. Simba nampa 40.
Ndio.
Ehe, sikatai kama Simba hawezi kushinda mchezo, lakini tunakwenda kwa ubora wa Yanga, tunakwenda kwenye mfululizo wa matokeo ya Yanga, tunakwenda kwenye uongozi wa Yanga. Mfano mdogo na kutolea, nitaongea kwa ufupi sana.
Ndio.
Kuna clip moja natembea sana kuhusu Ally Kamwe. Unaweza ukaona Chagamba Ally Kamwe kama kaongea, umeona kaongea kama kaongea, yani inaweza kusema kama kaongea, yaani hajaongea kishabiki kama tulivyozoea dabi kama anakwenda. Lakini nenda kausikilize ule ujumbe.
Kasema
ndio utajua kama wachezaji wa Yanga, mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga, wasemaji wa Yanga wanajua kuzicheza dabi.
Kasemaje?
Kwa sababu kila dabi wao waangalii matokeo yaliyopita. Wanaangalia matokeo haya, ingawa na matokeo mazuri.
Ndio.
Sisi tuna matokeo mabovu, lakini angalia tunavyojiamini kila dabi tunaocheza. Alafu huyo mtu ambaye mwenye matokeo mazuri akicheza na sisi anatuheshimu na wala hajiamini. Anakuja kujiamini na kumaliza maneno baada kashapata ushindi.
ya mchezo kumalizika,
Wewe angalia katika mashabiki wa Simba na wa Yanga, mashabiki gani wanaweka kiasi cha pesa wanajiamini kwenye ushindi?
Nyie mmezidi.
Sisi, si ndio? Lakini mashabiki wa Yanga umeona?
Sijasikia ahadi
ile. Sasa ndio heshima ya dabi. Ndio maana Ally Kamwe kaenda kuwakumbusha mashabiki hao wana timu bora. Kinachotakiwa sasa hivi kwenda kuleta hamasa, twende viwanjani, kwenda kuleta hamasa ya kufanya maombi, twende tukashinde idabi. Hakuna mshabiki wote, mwanachama wote wa Yanga anayeridhika kumfunga Simba mara 6, hata mara 100 sisi hatuwezi kulizika.
Ni kweli.
Sijui unanielewa? Na akasisitiza tukifungwa hii mara moja, 6 zote itafutika kwa kelele zao. Ni kweli tuna kiu cha kuwasumbua Yanga. Hiyo ipo wazi. Tuna kiu sana kuongea zaidi ya kishabiki tukimfunga Yanga, lakini Yanga wanalijua kuliko sisi tunavyojijua. Yaani Yanga hilo jambo wanalijua kuliko sisi wenyewe tunavyojijua.
Wakifungwa.
Wanalijua. Ndio maana unakuta wanafanya maandalizi ya kikatili sana. Kwa sababu gani? Yanga wanajua umuhimu wa dabi. Umeona? Lakini angalia sisi. Umeona ahadi tunazoziweka, umeona jinsi tunavyojiamini na jinsi ambavyo tunaamini kikosi chetu kipo tayari kumfunga Yanga kokote. Lakini angalia Yanga.
Kuna mtu anasema pelekeni mechi
kokote, lakini angalia Yanga.
Komoro tunakuja.
Angalia wao Yanga wanavyoheshimu dabi. Wapo mashabiki wa Yanga wanaongea kishabiki.
Wapo.
Lakini fata wale ambao konki watu wa Yanga.
Washasisitiza.
Yaani kila siku zinavyozidi kwenda kauli zao umeona zinakuwa za umakini zaidi.
Na Miraji wewe unasema
sasa kwenye asilimia, mimi Yanga nampa asilimia 60, Mnyama nampa asilimia 40.
Huwa unasema,
lakini namuomba sana Mwenyezi Mungu Chagamba, sikufichi Chagamba. Mimi Chagamba namuomba sana Mwenyezi Mungu. Tena kwenye mwezi huu wa Ramadhani, wala nisiwe muongo. Umeona? Nasimama mpaka usiku Kumwomba Mwenyezi Mungu Chagamba, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tushinde hii dabi. Umeona? Lakini respect ya Yanga lazima niiweke pale pale.
Pointi 5 kabla ya mchezo wa dabi.
Ehe. Kwa hiyo mimi Chagamba, yani ujumbe wangu kwa mashabiki, umeona, kwa viongozi, kwa wachezaji, na nitadili sana na wachezaji. Yani mchezo huu hatuhitaji tuwadai. Umeona, tukipoteza tuhitaji tuwadai, tukishinda tuhitaji tuwadai. Umeona, tukisurua tuhitaji tuwadai. Yaani manake tunaomba wajitoe kuanzia asilimia 50 mpaka 70. Dabi zote tulizopoteza 6, wachezaji wanaoanza 11 kwenye kujitoa kufika hata asilimia 40. Sasa hii mimi naomba wafike hata 70.
Wazidishe.
Maana yake wakifika 70, hata ule umakini wa kutumia nafasi Utakuwepo.
Ndio. utakuwepo.
Maana yake tunaweza tukapata matokeo mazuri. Ushanielewa Chagamba? Kwa hiyo mapambano, umeona, wakatuoneshe.
Mkumbuke Miraji ya kwamba mpaka hivi sasa mmeachwa pointi 5.
Chagamba, na tukifungwa huo mchezo kumbuka pointi 8. Sasa pointi 8 waya nani Chagamba unaenda kumkabidhishia, unaenda kumkabidhi wanahitaji jambia eh? Watu Uturuki wanahitaji jambia, panga wanalihitaji Jambia.
Jambia li.
Nani unaenda kumkabidhisha jambia akakate kichwa cha Yanga kama wewe umeshindwa?
Umeshindwa.
Subiri tu kadari ya Mungu.
Maana yake hapo ndo basi.
Kama akiotewa na mtu wowote ndo tumalize furaha kama Yanga alivyotoka Champions League, lakini sisi hatumuwezi.
Bwana, mimi nikukumbushe tu ya kwamba ukihitaji huduma yoyote kutoka Kauga Kanzu Classic, mpaka hivi sasa zipo ofisi mbili kubwa. Makao makuu ni Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Kwa pale Dodoma ama ikulu ya nchi wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja, ule ambao tulikuwa tukiuita Raha Leo umebadilishwa jina na kuwa Mwaja. Kwa pale pale ambapo ulikuwa ukifika Dodoma ukapata huduma ni pale pale, isipokuwa jina la mtaa limebadilishwa. Utapata vitu vingi kama sandals kuanzia za mtoto wa mwaka mmoja mpaka 100, kanzu za aina tofauti tofauti kutoka India, Dubai pamoja na wapi Miraji?
India, Dubai, Oman.
Zote utazipata kutoka Kauga Kanzu Classic. Kwa umri kuanzia 1 mpaka miaka 100 utapata. Perfume, udi ama hii ya Shehe Mkuu.
Na vimsala vidogo vidogo hivyo kuswalia hivyo. Kwa sababu tunajua watu wengine sisi tunapenda kuswalia kama hizi sikukuu zaidi kwenda kuswalia sehemu za wazi. Kwa hiyo misala ipo hapo.
Kwa chochote ambacho unakihitaji kinachohusika na muonekano wa Kiislamu ama kupamba harusi wa kiume kinapatikana Kauga Kanzu Classic ambao wanapatikana.
Nichukue mmoja niwaoneshe.
Haya, njoo nao, njoo nao Miraji, njoo nao.
Unaona huu? Unauona? Ya. Kwa hiyo Kuna rangi nyingi.
kama huu. Zipo nyingi tofauti tofauti.
Wale ambao yaani sisi ambao tunapenda kuswali.
Nyanyua kidogo juu Miraji waone. Labda wanaweza kusema ndogo.
Katika vile viwanja vya wazi.
Ndio.
Sasa ukifika pale wala hutaki bugudha na mtu mwingine, Chuma unatandika, unafanya mambo yako.
Unatandika.
Kwa hiyo vitu vipo. Na bei rafiki tu, wala wasiogope.
Yaani ndio kitu ambacho nitaka nikwambia kwamba bei ambayo Kauga anaiuza ama bei ambayo anakuuzia bidhaa zake ni bei ambayo natamani ufike mwenyewe dukani. Nisije nikaonekana na kuongopea. Fika dukani, halafu wewe nenda kaulize kile ambacho kimekupendeza zaidi. Utakutana na Alfani mwenyewe kwa wale ambao watafika hapa, lakini Alfani sio muda wote utamkuta Ilala, wakati mwingine utamkuta Dodoma. Ukipata bahati utafaidika na kile ambacho sisi kila siku tunakizungumza. Nimekumbusha tasbihi.
Zipo nyingi. Zipo nyingi sana.
Tena za aina tofauti sasa.
Za Saudi Arabia,
Za teknolojia mpya, zile za kwetu za kawaida.
Saudi Arabia zipo, Oman zipo, za India zipo, sio na mpaka za Japan zipo hapo.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.